E bwana, mambo vipi? Kama ndo mara yako ya kwanza unajiunga pamoja nasi, basi make sure umesubscribe, like na kucomment. Na katika tutorial ya leo tutakuwa tukiangalia jinsi ya kudesign promo animation ya Instagram kupitia Adobe After Effects. Hatua ya kwanza kabisa tutaanza kutengeneza new composition ambayo tutakuja kwenye hii icon hapa na nita create new composition ambayo hii nitaiandika main, na kwenye format yangu nitakuja nitaweka 90 by 20 and 1080. Kwenye frame per second hapa nitakuja nitaweka 60. Maana ya kuweka 60 frame per second ina maana kwamba ninahitaji animation yangu iwe ina smooth zaidi. Yaani katika zile frame per second unaweza kuona frame per second ya 30 na frame per second ya 60 kuna utofauti kama huu ninaokuonesha hapo. Kwa hiyo unapoweka 60 basi una uwezo wa kupata animation yenye smooth zaidi kuliko utakapoweka kwenye 30. So mimi nimeweka 60 na baada ya hapo nitakuja kwenye muda wangu hapa nitaweka sekunde 5 na baada ya hapo nitakuja nita select okay. Hatua inayofuata pia nitakuja nita right click, nitakuja kwenye new, nitachagua solid na hii nitaiandika BG kama background, na baada ya hapo nitakuja nita change rangi. So kwenye hii mimi nitapenda kutumia rangi hii hapa background na nita select okay. Okay, na baada hapo tena nita right click, nitakuja kwenye new, nitachagua solid nyingine ambayo hii ni background ya pili, nitaandika BG2 kama hivyo na nitakuja nita select okay. Tunaweza tukawa tunaiona haionekani hapo. So ninachokifanya nitakuja kwenye effect and preset, nitakuja nita search gradient ramp. Okay, nitachukua hii gradient ramp nitakuja nitaweka kwenye hii new solid ya pili kama hivyo. Unaweza ukaona imetupa kitu hicho hapo. Nitakuja kwenye hii solid yangu nitaiselect na nita click R, na baada ya hapo nitairotate kama hivi na nitaileta huku mwisho hapa. So hapo naweza nikaona sio nani sana, nitaiongeza kidogo na nitairotate tena ili ikae kwenye usawa ambao mimi ninaupenda kama hivyo unaweza kuona. Na baada hapo nitakuja kuchange hizi color zangu za gradient ramp. So nitakuja nitachange ya kwanza hii black, nitakuja nita select hapa kwenye hii pen na nitakuja nitaiselect hapa kwenye hii background yangu ya kwanza na nitakuja nitaichange katika muonekano ambao nahisi itaniletea picha nzuri. So mimi nitakuja nitatafuta ile sehemu ambayo nahisi kwangu itakuwa iko poa. Nita select hapo, na hii ya pili nitakuja nita choose color hii hapa kama hivyo. Na baada hapo nitakuja nita search effect nyingine ambayo inaitwa drop shadow. Nita search drop shadow, nitaichukua hii drop shadow, nitakuja nitaiweka chini yake hapo, na kwenye direction nitakuja nitaweka minus 37 kama hivyo, na nitakuja kwenye softness nitaiongeza tena softness, ngoja tuweke mpaka 100. Nitakuja kwenye shadow color nita select hapa na nitakuja kwenye hii pen nita change, nita select hii ya background na nitaishusha huku kwenye dark kama hivyo. Okay, hapo tunaweza tukawa tayari tumeshatengeneza background yetu. Na baada hapo hatua inayofuata nitakuja nitaichukua hii phone yangu. Okay, nitakuja nitaichukua hii interface ya phone, nitakuja kwenye hii icon nitaitengenezea composition yake automatically. Unaweza ukaona tayari composition ni nyingine hii ya smartphone. Okay, nitakuja kwenye hii icon ya rectangle tool, nita click kwa kuishikilia, zitakuja hizi option mbili, mimi nitachagua hii rounded rectangle tool. Na baada hapo hakikisha hii layer yako haipo selected, iwe kama hivi. Ikiwa selected ina maana utakapochora hivi utakuwa unaichora simu. Ili usiichore simu uchore new layer, hakikisha hii layer yako haipo selected kama hivi. Na baada hapo una uwezo wa kuchora ile shape yako kama hivi. Mimi nitaichora mpaka hapa na nitakuja nitaishusha chini ili iwe nyuma ya simu kama hivyo. Na baada ya hapo unaweza ukaja ukaresize tu ili ikae katika muonekano sawa. Na hapa nitakuja nitaishusha hivyo. Okay, kama hapo unaweza kuona imefiti katika simu yetu. Na kama utachora basi haijakaa sawa, unaweza ukaja kwenye rectangle, ukaja kwenye rectangle path, ukaja hapa kwenye roundness na ukairound rectangle yako ikajiweka katika round sawa na simu kama hivyo. So baada hapo hatua inayofuata nitakuja kutengeneza interface ya betri, mtandao pamoja na saa hapa.
Kuna icon tayari ambayo mimi nimeshai download kupitia Google. Nitaichukua hii icon, nitakuja nitaiweka hapa. Kama hivyo unaweza kuona icon yangu iko hapa, ni ya smartphone, na unaweza kuona imezidi, ipo nje kabisa. Nita click S kuiscale ili ije ifiti usawa na simu yangu ambayo nahitaji hizi zikae hapa. Kwa nita click S, nitaanza kuiscale mpaka pale nitakapoona ni size sawa na simu yangu. So nitaipunguza tena kidogo kama hivyo, nitaiweka hapa. Okay. Hapo unaweza kuona ipo sawa. Ninachokifanya nitakuja tena kwenye hii, nitakuja kwenye rounded rectangle tool, nitakuja nitaiselect hii na nitakuja nitaikata kama hivi. Na hakikisha iko selected. Inapokuwa selected basi utakuwa unaikata ile layer ambayo unahitaji ionekane kama hivyo. Na baada ya hapo tunaweza tukawa tushapata interface ya betri, mtandao pamoja na saa. Okay, hatua inayofuata nitakuja ku select ile icon ya chini. Nitakuja kwenye hii layer yangu nitaiduplicate, nitakuja kwenye edit na nitakuja nitaiduplicate, na baada ya hapo nita click M, nitakuja nitafuta ile mask ya kwanza, nitaidelete, itabaki kama hivyo. Nitakuja nitaichora sasa hii icon yangu iweze kuonekana hapa. Nitakuja nitaiweka selected na nitaichora ile icon yangu kama hivi. Unaweza kuona tayari tumepata icon, tumeshapata interface zote, ya kwanza na ya pili hapa chini. So ninachokifanya nita click P na nitaiposition ishuke chini kidogo kama hapa. Na baada ya hapo sasa hatua inayofuata nitakuja kutengeneza new composition nyingine ambayo hii itakuwa kama animation ya zile poster zangu za Instagram. So nitakuja kwenye hii icon nita create new composition ambayo hii nitakuja nitaiandika media. Nitakuja nita change hii format ambayo iko hapa. Kitu muhimu zaidi nitakuja nita unlock kwanza hii aspect ratio, na baada ya hapo nitakuja nita change hapa kwenye width, nitakuja nitaweka 1080, na hapa chini nitakuja nitaweka 2023. Ngoja tuweke kitu kama hiki hapa, na baada ya hapo nita select okay. Itakuwa imenitengenezea composition hii hapa. Na baada ya hapo nitakuja nitachukua interface yangu ya Instagram. Okay, so nitakuja nitaangalia hii hapa. Nitakuja nitachukua hii interface yangu ya Instagram na nitaiweka hapo. Unaweza kuona imekuja imefiti kwenye ile composition yetu. Baada ya hapo nitakuja kukata hii ya juu ambayo inaonekana betri. Nitakuja nitachukua rectangle tool. Okay, na baada ya hapo nitakuja nitaichora hii interface yangu, nahitaji ionekane hapa mpaka mwisho iwe hapa kama hivyo. Kinachofuata nitai click P, nitaiposition mpaka size hii hapa. Okay, na baada hapo nitakuja nitaichukua hii full asset, nitakuja nitaiweka hapa. Hii nimeitengeneza kupitia Photoshop. So nime screenshot picha zangu zote za kwenye account ya Instagram nikazitengenezea layer moja full ambao nimezipanga kwa mpangilio mmoja, na baada ya hapo nikaitoa kama layer moja. Okay, baada ya hapo nitakuja nita click na yenyewe P, nitaiposition kushuka chini mpaka pale nitakapoona layer zangu nahitaji zianzie kuonekana. So nitakuja mpaka hapa na nitakuja nitaimechi kwenye size hii hapa. Kama hivyo tumeshatengeneza interface. Na baada hapo nitakuja nitachukua icon ya mwisho kabisa ambao ni hii, nitaichukua hii icon nitakuja nitaiweka juu kabisa. Ninachokitaka hapa ni hii Instagram na hivi vi icon vionekane. Basi nitakuja nitaiwekea selected kama hivyo na nitaikata kupitia ile rectangle tool. Nitakuja nitaikata mpaka size hii hapa. Ngoja tuweke mpaka hapa, na baada ya hapo nitaiclick P kuipandisha juu. Okay, itakuwa inaonekana hapo. Sorry, hapa kwenye hii rectangle hii tuiweke hapa, ehe. Na baada ya hapo nitaipandishia juu kwenye size hii, kitu kama hicho, message na nini zibaki zikionekana. Okay, na baada ya hapo nitakuja nitaizima kwanza hii. Okay, na ninachokifanya hapa nitahitaji kwanza ku animate hii. Ikiwa hii interface ya juu bado sijahitaji kuianimate. So ninachokifanya hapa nitakuja ku add null object hapa. So nita right click, nitakuja new, nitachagua null object. Okay, baada ya hapo nitakuja nitazimark hizi mbili na nitakuja nitaziparent hapa kwenye null object. Okay, na nitairename null object kama control kama hivyo, na baada ya hapo nitakuja nitaiclick P kama position Nitasogea mpaka hapa kwenye frame 30, nitakuja hapa kwenye frame 45 na nitakuja nita add keyframe, nitasogea nyuma, nitaiposition kushuka chini kama hivi. Okay, lengo la hivi ni inapoanza basi hii itakuja itapanda juu hivyo. Kwa hiyo baada ya hapo nitakuja tena mbele hapa kwenye frame 15 nita add keyframe. Nitasogea mpaka hapa ya kwenye sekunde 2, nitaipandisha juu mpaka size ambayo ninahitaji. Nitakuja nitaipandisha juu. So nitakuja kuiwasha ile icon kuona ni wapi picha zangu nitahitaji ziishie. Kama ni hapa, ina maana nitaiacha mpaka hapa kama hivyo. Na baada hapo nitasogea tena mbele kidogo mpaka hapa, nita add tena keyframe na nitakuja mpaka hapa kwenye frame 15, nitakuja tena nitaipeleka juu. So nitaangalia za mwisho hapa ni zipi hizi, nitakuja nitaipeleka juu. Size yoyote ile ambayo unahitaji kuifanyia animation, basi ndio hivyo utakavyokuwa unafanya kama ninavyofanya mimi. Mpaka hapa nahisi kwangu mimi ni sawa. Nitasogea tena mbele, nita add tena keyframe zingine. Baada ya hapo pia nitaipeleka tena juu mpaka hapo. Mpaka hapo nahisi kwangu mimi ni tayari. So ninachokifanya, unaweza ukaona tukiplay itakuwa hivyo, inahama, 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 kitu kama hicho. Okay, baada ya hapo nitakuja kwanza nitamaki hizi za kwanza, nita right click, nitakuja kwenye keyframe assistance, nitakuja kwenye easy ease na nitakuja kwenye graph editor, nitakuja nitaisogeza kama hivi, na baada ya hapo hii ya mwisho nitakuja nitaiweka hapa. Okay, option ya kwanza tutakuwa tayari tumeshatengeneza hiyo hapo. Na baada ya hapo nitakuja nitazimaki hizi zote keyframe zangu zote. Nitakuja pia nita right click keyframe assistance, nitakuja kwenye hizi, nitakuja kwenye graph editor, nitakuja nitaziweka katika muonekano huu. Hii nitaiweka hapa na hii nitakuja nitaiweka hapa. Kitu kama hicho kwangu nahisi ni sahihi. Kwa baada ya hapo tukiplay tunakuwa tumetengeneza animation hii kama hivyo. Okay, so utakuwa unaangalia kama inachelewa ku animate, basi unaweza kusogea hapa na ukawa unasogeza hizi keyframe zako mpaka hapa, ukaja pia hapa, tukaja pia tukasogeza na hizi, kwa sababu kama inachelewa, kama unataka iwahi ni kutokana na wewe unahitaji kitu gani. Basi na hizi zingine nikaja nikaziweka pia hapa. Na ukiona kama kuna nafasi ya kuadd keyframe zingine, unakuja una add keyframe, unasogea mbele mpaka hapa, pia tunaipandisha kwenda juu zaidi. Okay, nitaifungua hiyo layer yangu na nitaangalia ni kipimo gani nahitaji mpaka hapa ni sahihi. Okay, baada ya hapo nitakuja na zenyewe nitazimaki hizi, nitakuja kwenye graph editor nitaiweka kama zilivyo zingine hivyo. Okay, na baada ya hapo unaweza ukaona tumesha animate hivi. Okay. Na baada ya hapo hatua inayofuata sasa nitakuja ku animate hii interface ya Instagram ya juu kabisa, hii icon. So nitaiplay hii hapa icon yangu mpaka hapa inapoishia. Baada ya hapo nitakuja kwenye hii interface yangu ya juu, nita click position. Okay, so nitasogea mbele mpaka hapa. Nita add keyframe, nitakuja mpaka hapa, nitairudisha juu. Ina maana hii itakuja kwa kutokea juu mpaka hapa. So ina maana hii itakapoanza kwenda hivi, ina maana hii itakuja hapa. So ina maana tutakuwa tunaitengenezea hivi. So utaangalia na usawa gani. Okay, mimi nitaisogeza mpaka hapa. Nitakuja nitaiweka hapa. Ina maana hii ya iwe hivyo. Nitakuja nita right click keyframe assistance kwenye hizi hizi, na nitakuja kwenye graph editor nitakuja kuziweka hizi zikae katika muonekano huu. Na maana hapa nitakuwa nimetengeneza kitu hiki. Okay. Okay, na baada ya hapo hatua inayofuata sasa tutakuja kwenye ile main composition yetu hii.
Okay, so tutakuja kwenye phone na nitakuja nitaichukua hii composition ya media, nitakuja nitaiweka hapa kwenye composition ya phone nyuma kabisa ili iweze kuonekana hapo, na unaweza kuona ile composition yetu ya media imekuwa kubwa zaidi. So nita click S na nitaiscale ije ifiti usawa na simu yangu mpaka pale nitakapoona mimi kwangu ni sawa, mpaka hapa. Okay, na baada hapo unaweza kuona tukiplay basi tunakuwa tumetengeneza kitu hichi hapo. Okay, tumepata kitu hicho hapo. So baada ya hapo tutakuja kwenye main composition, nitaichukua ile phone composition, nitakuja nitaiweka hapa kwenye background, itakuwa inaonekana kama hivyo. Nita click S, nitaiscale kuiadjust mpaka hapa, mpaka usawa huu ni sahihi. Na baada ya hapo nitahitaji kuianimate sasa hii smartphone yangu. Okay, na nita click P kama position na nitaileta kwanza huku ili ije iwe hapa, iache nafasi kwa huku kwingine kunakoendelea. Na baada ya hapo nita click P kama position na nitarudi nyuma kabisa huku, nitaileta kulia kwangu mpaka hapa. Ina maana hii smartphone yangu itatokea huku kuja huku kama unavyoweza kuona hivyo. Na baada ya hapo hatua inayofuata sasa nitakuja, okay, kama hivyo. Na baada ya hapo nitazimaki hizi, nita right click, nitakuja kwenye keyframe assistance, nitakuja kwenye hizi na nitakuja kwenye graph editor yangu, nitakuja nitaiweka pia katika muonekano huu hapa. Kwa baada hapo tunakuwa tumetengeneza kitu hiki. Na unavyoweza kuona hapa tunapo animate hii smartphone, basi na hii picha yangu inafanyaje? Ina animate. So nahitaji hii ianze kuonekana baada ya smartphone yangu kufika hapa. Kwa nitakuja kwenye phone hapa na nitakuja nitaisogeza hii composition yangu ya media mpaka size hii, na nitakuja kuangalia kwenye main simu yangu itapokuwa hapa itakuwa bado inaanza kuanimate. So nitarudi tena kwenye phone, hii media yangu nitaileta hapa. Na maana simu itakapofika hapa ndo itaanza kuanimate. Kwa hiyo itakuwa inacheza hivi. Ya, hapo kwangu imekuwa poa. Na baada hapo nitaanza kutengeneza baadhi ya malembo ambayo utapenda wewe unatengeneza vipi ili background yako ipendeze na designing yako ipendeze. So nitakuja kwenye hii rectangle tool, nitashikilia hapa. Nitakuja kwenye ellipse tool na nitachora kwa kushikilia shift ili nichore duara ambayo ina usahihi urefu na upana. Nitashikilia shift na nitachora kaduara kadogo kama hivyo. Baada ya hapo nitakuja kwenye add hapa, nitakuja nita add repeater. Hapa kwenye repeater nitakuja kwenye curves hapa, nitakuja nitaweka 6 kama hivyo. Na baada hapo nitakuja nita add repeater nyingine. Nitakuja pia kwenye repeater hapa, nitakuja kwenye transform repeater, nita select hapa na nitakuja sehemu aliyoandika position hapa, nitakuja mwisho hapa mwanzoni nitaweka 0, na hapa pengine nitakuja nitaiadjust kutokana na size ambayo mimi nahitaji. Kwa hiyo nitaadjust kama hivyo, na nitakuja kwenye caps hapa nitaziongeza kutokana na background ambayo mimi nahitaji zionekane repeater ngapi. So kama hivyo kwako, kama ni tayari una uwezo wa kuongeza, kama sio utaweka vile ambavyo wewe unapenda repeater yako ionekane na kwa muonekano upi. Okay, na baada ya hapo nitakuja nita click S, nitaiscale kuwa ndogo zaidi na nitakuja nitaiweka huku pembeni kabisa. Nitakuja hii nitaiselect hapa. Okay, sorry. So hii nitakuja nitaiselect hapa, na baada hapo nita select T kama opacity, nitaipunguza ionekane kwa mbali, watu weke 55 kama hivyo. Nitakuja nita duplicate kwenye edit, nitakuja nitaiduplicate na nyingine nitaileta huku pembeni kama hivyo, na nitaishusha chini. Tutaangalia wapi ambapo inapendeza zaidi ndio tutakapoiweka. Okay, naweza nikaona hapa kwangu inapendeza ikiwa hapo. Okay, kama hivyo. Na baada ya hapo hatua inayofuata nitakuja nitaandika maneno ambayo nahitaji posta yangu yaonekane hapa kwenye posta yangu. Okay, nitakuja nita select hii icon ya text na nitakuja nitaandika promo. Promo, sorry, nitakuja nita adjust hapa kwenye promo na nitakuja nitaileta hapa. Promo yangu ionekania hapa. Okay, Kitu kama hicho, na nitakuja nita change muonekano wa maandishi yangu, sihitaji yeye katika muonekano huo. Nitaangalia ni font ipi ambayo itanifaa. Okay, kama hii hapa. So nitakuja nitaiweka kwanza hapa, hii ya kwanza nitaweka hapa, na baada hapo nitakuja nita add text nyingine ambayo nitaandika Instagram. So nitaandika Instagram kama hivyo, na nitakuja nitaiadjust na yenyewe mpaka kiwango hiki nahisi nitakuja nitaiweka hapa Instagram promo, na text nyingine itakuwa ni animation. So nitaiduplicate hii na nitaishusha chini hapa, nitakuja nitaiandika animation kitu kama hicho, na baada hapo naweza nikaikuza na nitaichange style. Okay, angalia style ambayo itapendezesha poster yangu. Okay, nitakuja nita select hii Instagram promo animation. Okay, kwangu hapa naweza nikaona ni sahihi kitu kama hichi hapo. So hatua inayofuata nitahitaji kuzianimate hizi. So kwanza ninaweza nikaichange color ya Instagram, nikaja nikatafuta color ambayo itaipendezesha hii poster. Okay, nitakuja kuchagua color ambayo nahisi itakuwa ni best. Nahisi hii ni sawa, na nitakuja nita search drop shadow, nitachukua hii drop shadow nitaiweka hapa kwenye text yangu, na baada hapo nita adjust kwenye softness kama hivyo, na nitakuja nita change color ya shadow, nita select hapa hapa kwenye text na nitakuja nitaiweka huku kwenye dark kama hivyo, na nitakuja nitaongeza opacity mpaka 71, ngoja tuweke 75 kama hivyo, na kwenye softness nitakuja pia nitaongeza kama hivyo, naona kama bado hivi sawa. Nitakuja nitaiduplicate shadow, control D, nitakuwa nimeiduplicate kama hivyo, na hapa kwenye softness nitakuja nitaipunguza, nitaweka 25, na hapa kwenye opacity nitakuja nitaweka 50. Lengo ni kuitengenezea muonekano mzuri zaidi, na hii ya juu nahisi kwenye softness niongeze isambae kama hivyo. Okay, hapo kwangu naweza nikaona ni sahihi. Baada ya hapo, hatua inayofuata ni kuzianimate hizi. Kitu cha kwanza cha kuzingatia ni kuangalia mimi nahitaji hizi fonti zangu zitokee ndani ya simu. So nitaangalia simu yangu inaanza kustop kuanzia wapi? Ni kuanzia hapa. Kwa hiyo nitakuja kwenye hii promo, nitakuja kwenye rectangle tool hapa, nitakuja nitaichukua hii rectangle tool na nitakuja nitaichora hapa kuanzia kwenye simu yangu. So nitahakikisha layer zote hazipo selected na nitakuja nitachora hapa rectangle yangu kuja hivi kwa size ya font yangu jinsi ilivyo. Na baada ya hapo, hatua inayofuata nitakuja kwenye hii rectangle, nitakuja nitaishusha mpaka hapa kwenye promo. Inatakiwa hii rectangle iwe juu ya promo. Kwa hiyo na baada hapo nitakuja kwenye promo, nitakuja hapa kwenye nani hapa, nitakuja nitaweka alpha inverted matte. So kama hii icon huioni, basi utakuja hapa kwenye toggle switch utaselect, utakuwa unaipata kama hapo. So baada hapo unaweza ukaona text yangu, unaweza ukaona ile rectangle yangu haipo. Okay, ninachokifanya nitakuja kwenye hii promo yangu nitaiselect na nita click position. Okay, na baada ya hapo nitaanza kuanimate hii text yangu. Nitakuja mbele mpaka hapa, nitakuja nita add keyframe kwenye position kama hivyo, na nitakuja nitarudi nyuma mpaka hapa simu yangu inapoishia kwenye animation, na nitakuja nitairudisha rectangle, nitakuja nitarudisha text yangu ndani ya simu kama hivyo. So unaweza ukaona text yangu imeingia ndani ya simu kama hivyo, na baada hapo unaweza ukaona simu ikifika hapa basi ndo na text inatoka kama hivyo. So nitazimark hizi, nita click F9 ambayo ni shortcut ya ku right click. Nitakuja kwenye graph editor, nitakuja nitaiweka font yangu katika muonekano huu hapa. Baada ya hapo unaweza ukaona inakuwa hivi. Sawa, na hizi zingine sasa nachohitaji hizi zitokee hapa kwenye hii promo. So nitakuja nitachora rectangle nyingine, nitahakikisha zipo selected, nitakuja nitachora rectangle ambayo itakaa hapa kwenye text kama hivi, na baada ya hapo nitahakikisha hii rectangle nakuja kuiweka katika animation katika Instagram Na baada hapo kwenye Instagram nitakuja nitaiselect kwenye alpha inverted matte, so nitaselect hivyo itakuwa haionekani. Kwa nitakapo animate Instagram basi na yenyewe itakuwa haionekani itakapoingia hapa kwenye text yangu. Nita click P kama position, nitakuja hapa ambapo inaishia hii promo, nita add keyframe na nitaisogeza hii keyframe mbele kama hivyo, na baada ya hapo nitaishusha chini kama hivi. Unaweza kuona inapotea, ila itakapotoka mbele ya ile rectangle yetu tulioichora shape hapa, basi itakuwa inaonekana. Kwa hiyo kama hii tukiichora kama tukiishusha kama hivi chini ikionekana, tutakuja tuta select ile rectangle yetu na tutahakikisha tunaikuza hapa. Sorry, so nitaikuza hapa na nitakuja nitaishusha hapa. Okay, kama hivyo. Na baada ya hapo nitakuja nitazimark keyframe zangu zote, nitazi right click keyframe assistance hizi, na nitakuja kwenye graph editor nitahakikisha basi nimeweka katika muonekano huu hapo kama hivyo. So unaweza ukaona hapo inatoka text ya Instagram, na kama basi inatoka slow sana, unaweza ukaja ukaadjust keyframe zako ili iwe ina speed. So kama hivyo, kwa hiyo itakuwa tap inatoka hapo, na baada hapo tutakuja kumalizia neno animation. Nitakuja pia nitachora shape nyingine ya animation. Okay, hii animation nitahitaji na yenyewe ili ionekane kuanzia hapa kuja hivi. Basi nitaichorea rectangle yake hivyo, na nitakuja nitairesize hapa. Na baada ya hapo nitakuja kwenye animation, nitakuja pia nitaiweka kwenye alpha inverted, itakuwa haionekani kama hivyo. Nita click P, nitasogea hapa na nitaanza kuiposition. Okay, nitaisogeza ile yake mbele keyframe, na baada ya hapo nitaileta juu kama hivyo, nitazimaki, nita right click, nitakuja kwenye hizi hizi, na baada ya hapo nitaiselect hii graph editor yangu ikae kama hivyo. Okay, hapo unaweza kuona tayari tunakuwa tumeweza kuanimate hiki kitu kama unavyoweza kuona hivyo. So hapa inategemea na wewe unahitaji kuongeza marembo gani, unahitaji kuweka nini na nini kutokana na kazi ambayo unaifanya kwa muda huo. So hapo unaweza ukaona tulichokitengeneza kwa muda ambao tulikuwa tunajifunza. Okay, baada ya hapo mimi nitahitaji labda hizi text zangu bwana, hizi text zangu ziwe hapa. Ngoja nizisogeze hapa basi ziwe na smooth zaidi. Unaweza kuona kitu kama hicho hapo tulichokipata kwa sasa hivi. Okay, hapo unaweza ukaendelea na marembo. So baada ya hapo mimi nitakuja nita add neno lingine hapa, nitakuja nita click hapa, nita click leli na nitakuja nitaandika 01 kuongeza tu marembo ambayo yatapendezesha kazi yangu. Nitaiweka hapa na nitakuja kwenye color, nita select ya background kama hivyo, itakuwa haionekani. Nitakuja kwenye effects and preset, nitachukua drop shadow, nitaiweka kwenye text yangu hiyo, na nitakuja nita change muonekano wa shadow, nita select wa background na nitaileta kwenye dark kama hivyo. Baada hapo nitaongeza softness mpaka kiwango hiki hapo, na opacity nitaongeza tena kidogo kama hivyo, nitaileta kwa hapa, na baada hapo nitaianimate kuanzia mwanzo mpaka mwisho. So hii itatokea huku, nitaileta huku kama hivyo, nita click position na mwisho wa animation yangu nitakuja nitaileta huku. Kwa ina maana hii itakuwa inaikuja inapotelea huku. Na baada hapo nitaishusha chini kabisa ili ije ipite katikati ya hii background ambazo zilipishana. So unaweza ukaona tunakuwa tume animate kitu kama hicho hapo. Kwa kama na huku pia unahitaji, basi tunaweza tukaja tukaiduplicate, tukaja kwenye edit, tukaja tukaiduplicate. Na baada ya hapo nitakuja kwenye position, nitazimaki hizi keyframe zote mbili na nitaishusha chini. Na maana utakavyo mark hivi, sorry, nitazimaki hizi position zote, nitazishikilia hizi position zangu zote, nitaishusha layer yangu, nitakuja nitaadjust layer yangu hii na nitakuja nitaishusha hapa chini. So ina maana hapa itashuka bila kuathiri position zako wala keyframe. Na baada hapo unaweza uka right click ukaja kwenye keyframe assistance, ukaja kwenye time reverse keyframe. Hapa utakuwa ina reverse zinapishana, moja inaenda huku nyingine inaenda huku. Kwa tunachokuwa tumekitengeneza ni hiki hapa, hii itakuja juu ya hii background ili iweze kuonekana. Na kwenye shadow yangu nitakuja nitaichange.
So nita select hii. Okay, nita select hiyo kama hivyo, na baada ya hapo kwenye color text nitakuja nita change, nitakuja nita select which one is the nice, hii hapa. Kwa baada hapo tunakuwa tumetengeneza kitu hiki hapo. So ngoja ni adjust niweke kwenye fiti. Okay, na baada hapo nitakuja kumalizia hatua ya mwisho kabisa. Nitaiselect smartphone yangu na nitakuja nita add drop shadow hapa, na baada hapo nitakuja nitaiongeza kwenye softness drop shadow yangu kama hivyo, kuangalia simu yangu italeta muonekano upi kama huo. Na baada hapo nitaongeza hapa kwenye opacity kidogo, nitakuja nitaiduplicate hii drop shadow, so edit nitaduplicate, itakuwa kama hivyo, na nitakuja nitapunguza softness kidogo kama hivyo, na kwenye opacity hapa nitakuja nitaipunguza kama hivyo. So tutakuwa tumepata muonekano kama huu hapo. Hiyo ndio ilikuwa tutorial yetu ndani ya Adobe AfterEffects. Usisahau kusubscribe, like na kucomment. Tukutane tena katika video nyingine. Peace out.